Pawa pawa, naishiwa pawa, nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Katika shule ya msingi Kazita iliyopo kata ya Misalai wilayani Muheza mkoani Tanga, darasa si tena kimya cha kusikiliza mwalimu pekee, bali limegeuka kuwa jukwaa la muziki linalosaidia wanafunzi kuelewa masomo kwa urahisi zaidi.
Mimi nasema umoja, umoja kwenu ni nguvu.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Wanangu shirikiane, utengano ni udhaifu.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Dunia hii ni kubwa, ina mema na maovu.
Ndiyo baba.
Mwalimu wa shule hiyo Jao Kales ameanzisha mbinu ya kipekee ya kutumia nyimbo maarufu kwa kubadili mashairi yake na kuyaendana na mada za masomo, na kupitia njia hiyo wanafunzi huimba, hucheza na kujifunza kwa pamoja.
Nguvu sina,
Da, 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 da.
ukatili umezidi.
Da, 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 da.
Akizungumza na Crown Media, mwalimu huyo amesema wazo hilo lilitokana na kutambua mapenzi makubwa ya watoto kwa muziki.
Kitu ambacho kilinisukuma kubadilisha hizi nyimbo za wasanii na kufanya ubunifu mbalimbali shuleni kwetu kupitia nyimbo ilikuwa ni kuhakikisha kupunguza utoro kwa watoto, lakini vile vile kupitia nyimbo ili watoto waweze kujifunza zaidi na kuvutiwa na kuipenda shule zaidi. Mimi ni mwalimu ambaye nafundisha madarasa ya chini kuanzia awali, darasa la kwanza na la pili. Kwa hiyo katika madarasa hayo sana sana yamejikita katika KK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo kupitia nyimbo imekuwa ni rahisi sana kuwafanya wale watoto kujifunza kiurahisi kupitia nyimbo na kuweza kutambua zile mahiri ambazo nimezitaja ikiwemo kusoma, kuandika na kuhesabu. Kama tunavyojua mtu anakalili ule wimbo, lakini wimbo wa mfano ukautoa ambao unaambatana na maneno ambayo yana maudhui ambayo umetamani kuyafundisha darasani. Kwa hiyo anaweza akaimba, lakini mwisho wa siku yale maudhui yakikaa kichwani tayari anakuwa ameshachukua maarifa ya kile ambacho ulitamani ukifundisha kupitia nyimbo. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa kutumia nyimbo. Katika kubadilisha hizi nyimbo nimekuwa nikitumia muda mchache sana, na muda mwingi ambao mimi nimekuwa nikiutumia hasa nikiwa muda wa mapumziko nyumbani kuziandaa hizi nyimbo. Lakini kama unavyojua mimi hapa shuleni ni mwalimu wa sanaa na michezo. Kwa hiyo kuna wakati huwa nakutana na wanafunzi kwenye vipindi vya michezo. Kwa hiyo hivyo ndo nimekuwa nikivitumia mara nyingi sasa kuwashirikisha zile nyimbo ambazo nimebadilisha, ambazo ni nyimbo za wasanii, na kupeleka katika maudhui ya kielimu zaidi. Kwa kweli tangu nianze ubunifu huu sijawahi kukutana na changamoto yeyote ile. Watu wamekuwa wakipongeza kile ambacho nimekuwa nikikifanya na wamekuwa wakinitia moyo kwa kweli. Serikalini, hata katika jamii ambayo mimi nafanya kazi, wamekuwa wakipenda kile ambacho nakifanya. Tamanio langu nilikuwa natamani hizi nyimbo ambazo nazibadilisha zingekuwa zinarekodiwa rasmi ili ziweze kutumika katika mashule mbalimbali, sio tu Kazita, ziweze kutumika maeneo mbalimbali ili ile hamasa ambayo wanaipata shule ya msingi Kazita basi ipatikane hata katika maeneo mengine. Kiukweli kipekee kabisa ni mshukuru Mbosso. Mbosso alionyesha moyo wa kuvutiwa na ule ubunifu ambao nimeufanya na akakubali kile ambacho nimekifanya na mpaka ikapelekea kufika hapa shule. Ninaonyesha kweli alikubali kile ambacho mimi nimefanya nini, nimekifanya. Lakini sio hivyo tu, aliweza kutoa mahitaji mbalimbali shuleni kwetu ikiwemo mahitaji ya shule ikiwepo nguo, viatu, hijabu na vifaa vya stationery. Lakini vile vile akatusaidia kompyuta na printer ambayo inatusaidia katika mambo madogo madogo hapa shule. Lakini sio hivyo tu, aliweza kunipa hata mimi kifaa ambacho kinaniwezesha sasa hivi ninapokuwa nachukua video zinakuwa zina muonekano mzuri. Alinipa simu, lakini vile vile akanipa na redio kwamba tuweze kuendeleza zaidi kile ambacho tunakifanya, tukifanya kwa ubora zaidi. Kiukweli tunamshukuru sana Mbosso kwa hilo, aliweza kutushika mkono.
Na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nsome niwe mtetezi wa yangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani hakuna kuzuia ndoto kutimia dia.
Pawa Pawa. Nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Pawa, pawa, naishiwa pawa. Nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Kwa mujibu wa uongozi wa shule hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kazita, Agustino Semweta, anadai ufaulu wa baadhi ya madarasa umeongezeka ndani ya muhula mmoja tangu mbinu hiyo ianze kutumika.
Tukirejea kwenye darasa la saba mwaka 2023, ufaulu ulikuwa ni asilimia 63. Lakini tunashukuru Mungu kwenye mwaka 2024 ufaulu uliongezeka na kufikia hadi asilimia 85. Vile vile kulikuwa na kwa darasa lake la awali ameweza kufanikisha watoto kuweza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa ufupi tunaita KK. Watoto wengi wameweza kujua na kuweza kuendelea madarasa ya juu.
Wanafunzi nao wanasema mbinu hiyo huwasaidia kukumbuka masomo hata wakiwa nyumbani.
Mwalimu Kalesi alianza kunifundisha mwaka jana. Tangu aanze kunifundisha kupitia mbinu hii, nilikuwa naelewa kwa haraka.
Tunaishi na mwalimu wetu kwa upendo. Tunashukuru pia Crown Media kwa kututembelea shuleni kwetu. Karibuni sana.
Tangu ameanza kunifundisha kupitia mbinu hii, inanifanya najielewa kwa haraka.
Wazazi wamepongeza ubunifu huo wakisema umeongeza hamasa ya masomo kwa watoto wao kupenda shule.
Kwa kutokana na ubunifu wa mwalimu huyu, shule ya msingi Kazita sasa hivi wanafunzi wetu utoro kwa kweli umepungua. Wanafunzi wetu sasa hivi wanahudhuria masomo bila kukaa nyumbani.
Tunatamani ubunifu huu ulete tija zaidi kama unavyoonekana, lakini pia hata taaluma iweze kukua.
Ni umbali wa kilomita 50 kutoka halmashauri ya wilaya ya Muheza mjini hadi kufika katika kata hii ya Misalai ambapo kinapatikana kijiji cha Kazita iliyopo shule ya msingi Kazita, ambapo mwalimu Kales ndoto yake kubwa ni kuona ubunifu anaotumia ukienea na katika shule za jirani. Juma Mgano, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.